Ebana, what's poppin? Ishigo Maria na hii ni A Digital. Kwa siku ya jana ama nikisema toka ile siku ambayo ilikuwa ni usiku wa Slay akitimiza miaka 10 kwenye industry ya Bongo Flava nchini Tanzania, GIGI Money aliweza kuibiwa simu hiyo siku, lakini at the end of the day simu iliweza kuibiwa, and the bad thing ni kwamba GIGI Money amepoteza access, yani hana access kabisa ya Instagram page yake ama ya social media zake, na kitu ambacho kimemfanya aweze kuchukizwa zaidi na kuona kila mtu ni mbaya. That's why I said kwamba she's going through a lot, yani she's really really not okay. Yani na imefika stage anasema mwili wake hauna thamani kama simu yake. Anaona kwamba baadhi ya macelebrities wenzake wengi wamekuwa ni wanafiki na wengi wamekuwa ni enemies, and this time wanafurahia sana yeye kuibiwa simu yake. Lakini pia mpaka inafika imagine stage anasema hawezi kuacha pombe, yani akiacha pombe anakufa. Ukiangalia kwenye hiyo video utamuona anaongea vitu vingi sana, she's crying na anakunywa pombe, she's smoking. Kwa hiyo kitu ambacho kinamfanya like, I don't know, I say, hebu iangalie hiyo video alafu you will understand what I'm talking about.
You know it's very weird ukishazoea account kubwa, ukiingia live normal watu wanakuwa wako pale. Sasa hii account ni Mary, excuse me, respect yourself, lower your volume. I'm very frustrated, I'm very, very stressed. I need to talk to my people and it's important. Lower your volume, okay? Okay? E Mungu Baba Muumba, nipe nguvu ya kuongea. Bwana wakishindwa kukuloga wanakuja na wezi. Guys, I don't have access to go back to my account for time being. Okay, niwape Jumamosi malaya huu. Okay, Jumamosi kwa kuna show ya Slay, nikaenda, nilialikwa, nilipotoka pale nikawashwa kwangu. Bayana akaniambia, "Oh, it's time to perform," tena kelele changu, nikaenda mpaka kule alipo Bayana with love. So I have two friends of mine, nikamwambia mmoja anishikie simu. Nashindwa kuelewa, nashindwa kuamini. Ameibiwa simu yangu ila za kwao zipo in short and clear. But the mwizi is going deep. Mwizi just enter to my M-Pesa, mwizi enter to my accounts, enter to my emails. This mwizi is so smart. Kwa hiyo naomba kama kuna mtu anaomba hela huko, anaomba chochote, anaomba unyumba bibi, anaomba sijui ngono bibi, bibi huyo sio mimi bibi, akaunti yangu lakini sasa hivi haiko kwenye maisha yangu.
Niseme thank you so much for your time and Ishogo Maria, make sure kwamba una subscribe, una like, una comment. Lakini pia ukitufuatilia kupitia 92.9 AFM Radio, wewe mkazi wa Dodoma, Singida, Morogoro na mikoa ya karibu, mnatupata kupitia 92.9 AFM Radio. Let me say thank you so much and let me see you next time. Please guys, bye bye.